Tafadhali wengine tusalie, wanafamilia, wanaukoo tujiongee pale, wengine tu pale pindi mtakapohitajika tutawaita pale.
Kumbuka rehema zako ee Bwana. Ee Bwana.
Tuombe. E Mungu, libariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ndugu yetu Emmanuel ambaye mwili wake utazikwa huku, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao,
Twakuomba utusikie.
uzipokee kazi zao njema.
Tunakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha Emmanuel. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Kuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Kuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyo ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Naomba vijana wanne tafadhali tuweze kushuka kaburini. Kwaya karibu kwa wimbo mfupi. Asante kwaya.
Emmanuel, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunamwomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Asante. Mara baada ya baba padri kuweza kurudisha udongo, basi kwa sasa nitaenda kumwalika mpendwa mama mke wa marehemu. Tafadhali Mama Imelda, karibu nawe uweze kupata nafasi ya kumsindikiza mpendwa mume wako kwa udongo.
Karibu kweli baba. Karibu karibu basi karibu jamani.
Mara baada ya mama pamoja naye msindikiza, nitaenda kualika watoto wa kiume. Tafadhali Delfanus pamoja na France
Jamani,
muweze kupata nafasi ya kumsindikiza mpendwa baba kwa udongo. Faraja zaidi pia, tukiwa tunaendelea kurudisha udongo, nitawapa nafasi watoto wa kike nao wote kwa pamoja nao waweze kupata nafasi. Fazila, Yusta, Regina, Theodora, wote kwa pamoja tupateni nafasi ya kumsindikiza baba kwa upendo katika safari yake ya mwisho.
Baba, kwa heri. Kweli baba yetu, tunakupenda jamani.
Na pia wapate ndugu wa marehemu Baba Alois pamoja na mke wake naye aweze kupata nafasi.
Baba, kwa heri baba. Baba.
Baba Alois pamoja na mke wake naye aweze kupata nafasi ya kumsindikiza ndugu yake kwa udongo. Wapate pia baba wadogo wakiongozwa na Peter Mmasi na mke wake. Baba wadogo na wakubwa wote kwa pamoja na wenzi wao wakiongozwa na Peter Mmasi na mke wake.
Apate nafasi mwenyekiti wa ukoo wa kina Mmasi kwa niaba ya wanaukoo wa kina Mmasi, mjomba mmoja kwa niaba ya wajomba na shangazi mmoja kwa niaba ya mashangazi. Apate nafasi mwenyekiti wa jumuiya kwa niaba ya wanajumuiya, mwakilishi mmoja wa Kioso aliyoko karibu kwa niaba ya umoja mzima wa Wakioso. Shemegi mkubwa Mama Baraka naye aweze kupata nafasi. Wajukuu walioko hapa karibu, wajukuu wote wanne, hebu mpate nafasi hapo ya kumsindikiza mpendwa babu.
Oya, toa kofia.
Mwakilishi mkuu wa msafara kutoka kule Tabora kwa niaba ya waombolezaji wote waliotoka kule Tabora, Mr.
Toa basi kidogo.
Mboya.
Sogea.
Kikundi, mwakilishi wa kikundi cha Ukama Nzega naye aweze kupata nafasi. Basi hawa wachache ni kwa niaba yetu sisi sote. Basi familia inaendelea kutambua uwepo wako hapa, inaendelea kuthamini uwepo wako hapa. Basi usijisikie vibaya. Hapo baadaye basi wakati wa kulipamba kaburi la mpendwa baba, babu, rafiki yetu Emmanuel Stanislaus Mmasi, tutakuja kuwapatia nafasi wote kwa pamoja. Sisi wachache tuliopata ni kwa niaba sisi sote. Basi niwaalike vijana sasa kwa utulivu, kwa utaratibu muweze kupata nafasi ya kurudisha udongo. Kwaya mkituongoza kwa nyimbo mbalimbali za faraja.
Kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Na rehema zako hazina idadi, utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Emmanuel, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina. Saidie.
Asante kwaya. Asante. Moja kwa moja mara baada ya Baba Padre kwa kibali chake, sasa nitaenda kualika wanaukoo kwanza.
Njoo huko.
Wanaukoo wote akina Mmasi, yale mashada yaliyoandaliwa na jumuiya mahalia, tafadhali. Jumuiya mahalia, yale mashada tuliyoyaandaa, hebu tuwasogeze karibu yote, nikiwaalika wanaukoo wote wakina Mmasi wakiongozwa na mwenyekiti pamoja na vijana tulioko hapa karibu pamoja na jumuiya yenyewe. Hebu tusogee na yale mashada tuyatumie kwanza. Mashada yaliyoandaliwa na familia tusubiri kwanza. Yale mashada yaliyoandaliwa na jumuiya tusogee nayo kwa wepesi tafadhali. Naomba utulivu, mazungumzo yasiyo rasmi, bado tuko kwenye ibada. Tusogee na hayo mashada ya jumuiya. Asante. Vijana tupokee hapo shada. Kila mmoja ashike shada hapo, tusogee. Chukua shada lako hapo, njoo pamba kaburi. Vijana wote hapo, chukua shada, zunguka kaburi, pamba kaburi. Wanaukoo, tupokee hilo shada letu baba. Wanaukoo kina Mmasi mlioko hapo karibu, hebu tupokee lile shada pale. Vijana tuzunguke na shada letu, wanaukoo shada lao na jumuiya shada lao. Hebu tuzunguke, tuwapishe tafadhali wanaokoo Mmasi wazunguke. Mlioko eneo la kaburi, hebu turudi nyuma hatua mbili mpaka tatu. Tuache ili eneo la kaburi wazi ili kuwezesha makundi kadha wa kadha yaweze kushika hatamu kwa wepesi. Nashusha chini taratibu tukisema apumzike kwa amani. Asante, nashukuru sana wanaukoo. Wafuate sasa, shada linalofuata ni wanajumuiya. Jumuiya wafuate taratibu kabisa, alafu wafuate vijana. Vijana tulipokea hilo pia, tushirikiane. Asante. Amin. Basi mara baada ya hayo makundi matatu kuweza kupata nafasi, nitamwalika sasa mama. Naomba mama aweze kupatiwa shada taratibu kabisa, ajongee kulipamba kaburi la mpendwa mume wake. Naomba mama asaidiwe aweze kukabidhiwa shada taratibu akija kulipamba kaburi la mpendwa mume. Instrumento. Wakati mama akijongea, nitaenda kuwaalika watoto wa kiume Lipanus pamoja na France taratibu kabisa muweze kupata nafasi ya kulipamba kaburi. Ipendeze pia nikiwaalika watoto wa kike wakiongozwa na Basila, Yusta, Regina pamoja na Theodora. Hebu jiongeeni nanyi, kila mmoja awe na shada mkononi yako ya kutosha hapo. Watoto wa kike hapo, kila mmoja apewe shada lake.
Ajongee, kama yuko na mwenzi wake asogee naye pia walipambe kaburi. Tuzunguke kulia na kushoto, tuhakikishe tukae upande mmoja hivi wote, wengine kulia wengine kushoto, inakuwa ni rahisi. Tunashusha chini taratibu tukimwambia baba pumzika kwa amani. Apumzike kwa amani. Asante sana watoto wa kike. Nitamwalika ndugu yake mpendwa Baba Alois pamoja na mke wake. Baba Alois pamoja na mke wako, tafadhali karibu na uweze kupata nafasi ya kulipamba kaburi la mpendwa kaka yako. Msubiri mke wako na mke wako pia aweze kupata shada, mweke kwa pamoja hilo hilo. Asante. Wakati huo nitaenda kumwalika baba mdogo Peter Masi na mke wake. Baba Peter Masi na mke wake naye aweze kupata nafasi ya kulipamba kaburi. Tusubiriane hapo. Baada ya hapo nitaenda kumwalika shada moja kwa ajili ya mwenyekiti wa ukoo. Mwenyekiti wa ukoo kina Masi tafadhali naye aweze kupata shada akiwakilisha wana Masi wote au mwakilishi wake yoyote aliyoko karibu aweze kupata nafasi. Asante baba, karibu nawe uweze kupata nafasi. Nitaenda kumwalika, niwalike wajomba na mashangazi. Wajomba na mashangazi, nani muweze kupata nafasi. Tuachie njia tukiwapisha wajomba nao wakiweza kupata nafasi ya kulipamba kaburi la mpendwa baba yetu. Wajomba pande zote. Kama pia unamuita
Apumzike kwa amani.
watoto wanaomuita Baba Emmanuel baba mdogo, baba mkubwa, karibuni nanyi muweze kupata nafasi. Kama unatambua unamuita Baba Emmanuel baba mdogo au baba mkubwa, hebu sogea nawe uweze kupata nafasi ya kulipamba kaburi. Shangazi asogee, baba dogo wanaomuita baba mdogo, baba mkubwa asogee. Wale wote wanaomuita mpendwa baba yetu Emmanuel mjomba nao waweze kupata nafasi. Jumuiya aliyokuwa na sali mpendwa baba yetu kule Tabora, mwakilishi naye aweze kupata nafasi. Shemegi mkubwa Mama Baraka, nawe uweze kupata nafasi ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa shemegi yako. Enam pia wapate nafasi wawakilishi kutoka Wizara ya Ardhi wanaofanya kazi pamoja na mtoto wa mpendwa baba yetu, nao waweze kupata nafasi. Shemegi zake wa kike kwa wa kiume nao waweze kupata nafasi. Wajukuu wa marehemu Kulwa Doto na wenzake nao waweze kupata nafasi. Wale wajukuu wote wanne, karibuni nanyi muweze kupata nafasi. Mzunguke na hilo shada lenu moja hapo wajukuu. Baada hapo mkajiandae na mishumaa yenu. Mpora Debora naye aweze kupata nafasi. Kikundi cha Uwama kutoka Nzega nao waweze kupata nafasi. Wawakilishi wawili wa utume wa kwaya nanyi muweze kupata nafasi. Majirani tafadhali wakiongozwa na Mama Romana nao waweze kupata nafasi ya kulipamba kaburi. Mkuu wa msafara kutoka kule Tabora naye aweze kupata nafasi. Mr. Mboya. Basi baada hapo niwalike tuliosalia na mashada hapo tusogee nayo tulipambe kaburi, nikiwaalika wa Kioso sasa. Mmoja wa Kioso, hebu tusogee tuwakabidhi wanakwaya, utume wa kwaya hapo wapatiwe mmoja wa Kioso. Hebu tusogee wale watoto Regina pamoja na Delphas, hebu sogea tukiambatana wote kwa pamoja. Wakwe pande zote, kumrazi, wakwe pande zote mliopo hapa karibu msogee. Mmoja wa Kioso tukiwa tunaendelea kujiongea. Mmoja wa Kioso mwenye shada la umoja wa Kioso tusogee. Wale watoto wawili ambao wameunganishwa juzi kwenye umoja, tusogee tuweze kushika lile shada, alafu wengine tuwafuate. Tukae upande huu wote.
Chini.
Tuje upande huu tafadhali. Huku alipo Mr. Mboya tujipange wengine wote. Kama tutakuwa ni mwenye wewe ni mwana Kioso. Wale watoto wawili hebu sogeeni hapa katikati.
Elfas pamoja na Regina, tafadhali hebu sogea hapa katikati tuweze kupata hiyo picha wakati tunalipamba kaburi.
Naomba nilisome huku. Nilisome.
Asante. Wengine tunaelekeza tu mikono kwenye kaburi, ishara ya kuwa tunaweka. Tunalishusha chini sasa taratibu, mpendwa mwanachama mwenzetu apumzike kwa amani. Asante sana, niwashukuru mmoja wa Kioso, na tuendelee kuwa na moyo huo huo. Turudi nyuma sasa, nikiwaalika sasa wale wajukuu pamoja na watoto tukizunguka na mishumaa. Wajukuu na watoto tuzunguke na mishumaa. Usiwashe kwanza, wajipange kwanza, tutawawashia wakiwa wameshazunguka. Zunguka na mshumaa wako tafadhali. Watoto usisalie na mshumaa, mshumaa kwa kutosha. Sogea, zunguka ukiwa na mshumaa wako. Wawili wabaki huko, wawili njoni.
Nenda kule.
Wengine wabaki huko nyuma. Kama una mshumaa, hebu sogea. Tuwashie sasa mishumaa. Kwaya karibu kwa wimbo wa Mwanga wa Kristo. Asante studio, kwaya karibu. Mwanga wa Kristo. Tunazisimika chini pembeni. Chini pembeni. Chini pembeni. Chini. Tunaendelea kusimama wote. Popote pale ulipo naomba usimame mpaka kule nyumbani. Wakwaya wote mlioko nyumbani tusimame. Tambue. Asante sana kwaya. Mwalike sasa baba padri aweze kutuongoza kwa sala ya mwisho.
Tunaukimbilia
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote yako hatarini. Ee Bikira mtukufu baraka.
raha ya milele umpe Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Sifu Yesu Kristo.
Niombe sasa mwenyekiti wa jumuiya tuachie njia kabisa tafadhali. Msalaba wa jumuiya utuongoze, baada ya hapo wengine tutafuata nyuma. Msalaba wa jumuiya atapata padre, wengine tusubiri kwa sababu hapo hapo uliposimama kwanza, msalaba utangulie, padre apate, wengine wote wanafamilia wote turejee kule nyumbani tukapokee neno la shukrani. Tumsifu Yesu Kristo.
Okay, naam, basi wapendwa watazamaji wa Chinga One Online TV, ulikuwa nami kuanzia majira ya asubuhi tulipopokea mwili wa mzee kutokea pale Tabora. Tukashirikiana wote katika ibada ya kumsindikiza na hatimaye tumemaliza kabisa kumuhifadhi katika nyumba yake ya muda. Asante kwa wewe uliyechukua muda wako kwa kushirikiana nami katika ibada hii siku ya leo, na Mungu akubariki sana. Kumbuka ulikuwa nami, naitwa Chinga, Chinga One Online TV. Asante na kwaheri kwa sasa.